Bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2019 na 20 tayari imeshawasilishwa bungeni, ambapo tumeona Watanzania wengi wamereact zaidi pale kwenye kipengele ambacho kinaonesha mwaka mpya fedha ujao taulo za kike au sanitary pads zitawekewa kodi. Yes, na serikali imesema hivyo kwa sababu zake binafsi, ambapo imeeleza sababu zake, lakini kitendo hicho kimeonekana Watanzania wengi hawajakipokea vizuri. Nasi tutaingia mtaani na wewe Mtanzania kawaida unaweza ukatoa maoni. Je, kuwekewa kodi huku kwako umepokeje? Vodacom Tanzania nao pia wanakuletea kitu kinaitwa Data Datani, ambao watakuwezesha wewe kupata MB hadi mara mbili ya kile ambacho umejiunga nacho kifurushi. Ndio maana wakakwambia hii inaitwa Data Datani. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli uweze kupata bonus hiyo ya hadi mara mbili ya MB ulizojiunga, na kwa sababu hao watakupa nguvu ya kuisoma bajeti kuu ya mwaka mpya wa fedha 2019 na 20. Twende mtaani kupiga story na watu. Kutokana na taarifa zilizotolewa kwenye bajeti kuu ya mwaka mpya wa fedha 2019 na 20 imeonyesha kwamba wamerudisha tena kodi ya ongezeko la thamani ya taulo za kike, yani sanitary pads. Tamko ambalo pengine kila mwanamke au kila mwananchi hapa Tanzania amechukulia tofauti tofauti, si wanaume sio wanawake. Nyie taarifa hizi mmezisikia?
Ndiyo, nimezisikia.
Na umepokeaje taarifa hizi?
Kiukweli imenisikitisha kwa kuwa kwa sisi wadada tuna mahitaji mengi ya matumizi ya pesa. Hasa mnapotuongezea pato lingine la kuongeza hela ya pedi, hatujaichukulia sawa.
Wewe kwa mwisho wa mwezi pengine unatumia shilingi ngapi kwenye gharama ya pedi?
Kwa mwisho wa mwezi naweza nikatumia 2500, 2000 nitumie.
Na je, endapo itaongezeka hapo gharama unaweza ukalipia?
Naweza kalipia kwa sababu yani itabidi sitaweza kukaa hivi labda nimeingia period nisivae pedi, ni kitu ambacho nitakuwa mimi mwenyewe najizalilisha. Nitalipia japokuwa nitakuwa naumia.
Sister, matamko kama haya pengine yanavyokuwa yanakuja inaonekana kama vile jinsia moja ya kike kama inaelemewa, kwa sababu tumeona baadhi ya wanaharakati wanasema kwamba kwa nini tuwekewe kodi wakati ile ni kitu ambacho kinatokea biologically. Kwa nini tu hii bei isibaki hiyo hiyo, kusiongezewe kodi hiyo, VAT isiongezewe kwenye taulo za kike? Wewe pengine kama mwanamke unadhani hii kitu inakuumiza kihisia zaidi?
Inaniuma sana kwa sababu si ndio tunatoa hela, wanaume watoi. Labda inaweza kuwa watubadilishie mfumo mwingine wa matumizi ya pedi. Labda watuletee taulo zile kwa bei rahisi, sio watupandishie bei kwa bei ya chini. Yep.
Wewe katika historia yako unakumbuka kuna kipindi ulishawahi kukosa hizi taulo ukiwa mdogo au pengine mpaka kufikia ukubwa, lakini ulipata changamoto ya kifedha ukakwama kabisa na ilikuumiza sana?
Kwa kweli sijaipata changamoto ya kifedha kutokuweza kununua hizo pedi. Lakini kwa mazingira na hali halisi sasa hivi ya pesa ni ngumu sana kupata hizo hela za kununua hizo pedi.
Una ndugu vijijini ambao pengine unaona unaweza kupata ugumu zaidi kulipia hii gharama?
Kwa ndugu nao, lakini pia bado wadogo wapo chini ya uangalizi wa wazazi wao. Kwa japokuwa itaumiza, ila itabidi wafanye hivyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao. Hawatakuwa tayari kuona watoto wao wanadhalilika au watatafuta hata njia mbadala ya kuwasaidia watoto wao. Sisi watoto wa kike kama hivi tushakuwa kubwa, tunajitegemea wenyewe. Kuna mahitaji mengi tunataka, labda tunataka nguo, tunataka kama kusuka, tunataka mavazi, na hivyo wanatupoongezea hiyo kodi ya taulo pia anazidi yani kutukandamiza.
Tunasikia pia kuna ongezeko la bei ya zile tunaita wigs, mawigi yale yameongezewa nayo kodi kutoka asilimia 10 mpaka 25 kwa yale mawigi yanayotoka nje. Pengine kusikia taarifa kama hii, wewe unaona inaweza ikawaathiri baadhi ya wanawake ambao wanatumia hizo bidhaa?
Kwa kweli haiwezi kuathiri kwa sababu wanawake wengi wanapenda urembo. Hivyo watafanya juu chini, watafute hela kwa njia yoyote ili waweze kupata hayo mawigi.
Yes, topic yetu ya siku ya leo of course kwenye Data Datani ni kuhusiana na bajeti mpya ya mwaka wa fedha 2019 na 2020, ambapo kwenye bajeti hiyo kuna tamko au kuna sehemu ambayo inaeleza kwamba taulo za kike au zile pads, sanitary pads, kuanzia mwaka wa fedha ujao wataanza kuweka VAT, ambayo hiyo itaifanya pengine hizi pads kuongezeka kidogo bei kutoka hapa bei ilipo. Na of course tuko na Vodacom Data Datani, ambapo sasa hivi Vodacom anakuambia kwamba pata bonus ya MB hadi mara mbili Ya zile ulizonunua. Bonyeza nyota 149*01# Ukibonyeza hapo, of course jiunge na kifurushi chochote kile cha data, ambapo kisha jiunga utakwenda kupata hiyo bonus ya MB hadi mara mbili. Yes, kutoka Vodacom Tanzania. Hiyo ndo Vodacom Data Datani. Nataka sana niwape vocha sasa hivi. Nataka mniambie waziri wa Wizara ya Fedha aliyesoma juzi bajeti ya pale bungeni wiki iliyopita bungeni ni nani? Tunakuruhusu ingia kwenye mtandao Google. Google hapo. Google na umeona?
Ndio.
Anaitwa nani?
Dr. Philip.
Dr. Philip Isdor Mpango.
Yes, yeah, okay, wewe umetisha sana. Okay, sisi tunakupa vocha kwa sababu umejitahidi sana na umetisha kwa kutaja jina kwa usahihi. Anaitwa nani, Dr.?
Dr. Philip Isdor Mpango.
Yes. Umesema kwamba ongezeko au kuwekwa VAT kwenye taulo za kike kwako umeipokea vizuri. Hii pengine inaweza ikachochea kwa namna moja serikali kupata mapato?
Ndiyo, inaweza kuchochea asilimia kubwa sana. Kwa mtazamo wangu mimi nilikuwa sijajua kama ilikuwa ilipiwi kodi, ila kama kwa sasa wakianza kulipia kodi naona hata maendeleo ya nchi yatakuwepo.
Mi nimpinga kwa sababu kwamba kuna watu ambao watakuwa na uwezo wa kununua, lakini kuna wengine ambao wapo wasifikirie tu ambao wa mjini ambao kila mtu anaweza kanunua. Kuna wengine ambao wapo kijijini wanashindwa kununua au wanashindwa kununua kutokana na hali yao ya kiuchumi haikidhi mahitaji. Itabidi wachukue hivyo vitambaa wavae, lakini vitambaa ni vizuri, kuna muda ni vizuri na kuna muda pia vinakuwa havifai. Kwa sababu vinakuwa mtu unavaa vinaweza vikakuharibia, yani katika mchubuko, kikajaa kile kitambaa ukaja ukajichafua. Yani wasifikirie tu kwa upande mmoja kwamba wataongeza hao mapato, watajiongezea au faida, wafikirie na watu ambao wa hali ya chini, maana binadamu hatufanani vipato.
Imeonyesha kwamba serikali imerudisha kodi ya sanitary pads au zile tunasema taulo za kike. Wewe umeipokeaje kama mwanamke?
Kama mwanamke itatugharimu sana, kwa sababu kuna kipindi mtu unakosa, unaweza ukatumia kitu chochote ambacho unaweza kujizuia, na alivyozidisha hivi itakuwa matatizo. Watuhurumie kwa kweli.
Wahurumie, labda pengine hii kodi itolewe au wahurumie kwa upande
hii kodi itolewe, ibaki hivyo hivyo tu Kama ilivyokuwa awali, maanake ni mambo yamekuwa magumu kweli.
kama ilivyokuwa awali. Unadhani kuna njia nyingine inaweza ikatumika zaidi ya kutumia pedi hizi za viwandani kama tulivyozoea?
Haya mambo yalikuwa zamani. Na sasa hivi hata mtoto wa darasa la 7 ukimuonyesha kuwa yani hasitumie pedi, atumie kama tulivyokuwa sisi zamani, labda nachukulia miaka 5 au 6 iliyopita, hawatoweza.
Walikuwa wanatumia njia gani miaka hiyo?
Walikuwa wanakata matambaa, wanaweka nini? Yani kuna vitu ambavyo vya zamani zamani sana. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuna taarifa ambayo imetokea juzi kati kutoka bungeni kule kwamba serikali wanakusudia kutoza kodi kwenye hizo bidhaa. Wewe hii taarifa umepokeaje?
Kwa kweli nitaipokea kwa masikitiko makubwa, kwa sababu pedi tunajua ni 2000, kwa sisi wasichana inakuwa inatukandamiza. Kwa sababu unakuta mtu mwingine 2000 au labda kama itapanda bei itakuwa 4000, inakuwa inatukandamiza sana. Yaani ni bora mtu utumie hata vitambaa kuliko kutumia pedi, kwa sababu 4000 kila mwezi, kila mwezi 4000 inakuwa ni vigumu sana. Kwa sisi ambao vijana ambao yani tunajituma au kwa sisi wajasiriamali. Kwa sababu yani kwa kipato changu mimi itakuwa ni ngumu sana.
Vijana labda ambao hawajapata huu mwitikio wa kuingia kwenye biashara ndogo ndogo kama hizi ambazo wengi wanadhani kwamba zinafanywa na wanawake, unawashauri nini?
Ningewashauri wakajiongeza na wao wakafanya biashara za kwao wenyewe.
Na kwenye 20,000 faida yako inakuwa ni shilingi ngapi kwa siku?
Kwenye 20,000 faida yangu inaweza kawa 10,000 au 8,000.
Yeah. Okay, kwa kipato chako anko, kuna taarifa ambayo imetolewa na serikali kuhusiana na bajeti mpya ya mwaka 2019 na 18, bajeti mpya ambayo inaanza mwezi ujao. Inaonyesha kwamba wamependekeza taulo za kike ziwekewe kodi, kwa sababu mwaka jana hakukuwa na kodi, lakini kwa mwaka huu wanataka wawekewe kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Taarifa kama hii, wewe kama mzazi ambao una watoto wawili umepokeje?
Mimi taarifa kama hii naipokea, naona kidogo wangeacha hivyo hivyo, kwa sababu wakiweka mambo ya wakiweka VAT kidogo itatukosti, kwa sababu uchumi wenyewe umekuwa ni mgumu, hela haipatikani, imekuwa ni ya shida.
Kwa mfano wewe labda kwa mwisho wa mwezi au mwezi mmoja unalipa shilingi ngapi kwa kupitia labda watoto wako wawili pengine na mama yake, unaweza ukalipia shilingi ngapi?
Naweza nikachangia kama 30,000 au 20,000.
Yaani kwa mwezi mmoja 30,000 hadi 20 kwa kununua pads.
Kwa mwezi mmoja Kwa kununua pedi.
Unashauri nini serikali?
Naishauri isipandishe, iweke kiwango hicho hicho kwa sababu itatukosti.
Kwa mwaka mpya wa fedha serikali imekusudia kwamba kuwekea kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, kwenye bidhaa za taulo za kike. Taarifa hii imepokeaje wewe kama mwanamke?
Kwangu mimi kwa sababu ni mara ya kwanza na tujazoea, lazima imekuwa ngumu kwa sababu ukisema ipandishwe bei 4,000 inakuwa ni ngumu kwa watoto ku afford hivyo. Kwa hiyo mwanzo
Sio 4,000, inaweza itapanda lakini sio 4,000. Lakini je, kuongezewa hapo kumekuwa siri vipi wewe?
Kwangu mimi kumeniathiri kwa sababu nahisi kama itakuwa gharama, itakuwa tabu ku afford kununua.
Wewe ni mwanafunzi?
Ndio.
Na mara nyingi gharama zote hizo unampigia mama simu au baba?
Sometimes nakuwa nanunua mwenyewe tu.
Hata uambii, unapita tu.
Ndio.
Mjanja wewe. Sister. Wewe taarifa hiyo umepokeaje?
I say mimi imenishtua kwanza. Kwa sababu ile tu bei ya mwanzo ilikuwa magumasha ni kuipata. Umeona? Sasa hivi tena inakuja inaongezeka. Yaani watu wengi watashindwa ku afford, tutarudia katika zama zile za vitambaa. Itabidi tufundishwe tena na mabibi zetu.
Wewe kwa mfano hizo unavyosema zama za vitambaa, ulishawahi kuvitumia katika maisha yako?
Sijawahi hata siku moja.
Lakini una idea kutumia?
Sina.
Ikitokea hiyo sasa ndio imetokea, unaweza ukatumia?
La, itabidi ndio hivyo kufundishwa.
Inaweza kuongeza kidogo mapato. Wewe huoni kwamba labda ni serikali na lengo zuri kwa upande huo?
Nahisi itakuwa ina lengo zuri ndio. Lakini si rahisi kwa wananchi kuikubali kwa haraka hivyo. Tutaikubali tu, yani tutaizoea, lakini kwa mwanzo lazima itatupa tabu tu.
Uliche kumwambia boyfriend wako bwana nisaidie na mimi ninunue?
Sijawahi.
Hujawahi? Unaona aibu?
Ndio.
Wewe shemu anakununulia au mwenyewe unajitosa tu kwamba nanunua mwenyewe tu?
Sometimes yes, sometimes no.
Na mwingine jamaa anazingua. Nasikia wanaume akinondoa ndo wabishi sana kutoa hela.
Sina uhakika lakini.
Okay, wote mnatumia smartphone? Wewe ni msanii?
Hapana, mimi ni DJ.
DJ?
Yeah.
Unapiga club gani town hapa?
Da, mwanangu, unajua tuna randa randa mitaani.
Ah, wewe ndio DJ wa Visingeri ule. Kweche kweche kweche.
Hapana, mimi niko napiga club ya China Bar, China Bar, China Bar. Kwa kuongezeka kwa kodi ya towels itawafanya baadhi ya Watanzania kuweza kujimudu kwenye hilo. Mimi nadhani la kuangalia upande wa serikali waweze kuangalia namna gani wanaweza wakawasaidia.
Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, umeona wadau wengi sana wakizungumzia issue ya bajeti kuu mpya ya mwaka 2019 na 20, ambapo kila mmoja ametoa mtazamo wake kuhusiana na kile kipengele ambacho kinaonyesha kwamba mwaka mpya wa fedha ujao serikali itaanza kuweka vati kwenye taulo za kike, yani bidhaa za taulo za kike au sanitary pad, hizo zitakwenda kuwekewa vati. Watu wengi tumetoa maoni kibao, lakini wewe mtazamaji pia unaweza ukatoa maoni yako kupitia kisanduku cha chini hapa YouTube kwa kusubscribe, lakini pia kwa kuweka maoni yako. Vipi, umepokeaje taarifa hii? Basi nitakwenda kufurahi sana nikiendapo nitaona maoni yako hapa chini. Lakini pia tunao Vodacom Tanzania Data Datani, unaweza ukaacha maoni yao kwa sababu tunaamini kwamba Vodacom ndio mtandao pendwa wa simu za mkononi Tanzania, na ndio maana wakakuletea hii ofa ya kupata MB hadi mara mbili ya zile ulizojiunga Data Datani. Bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, ukipiga hapo utakwenda kupata hiyo bonus ya hadi mara mbili MB ulizojiunga. Yes, na jina ni Godfrey Mgala, kwenye kamera alikuwepo Hamza Fumo. Stay updated na Bongo5 kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo unaweza ukapata kila kile kilicho bora kuhusiana na habari. Vodacom, yajayo yanafurahisha. Je, mpo tayari? Tupo tayari.